Ni Amplifier Clouds FM. Eneo hili linalindwa na mitambo maalum ya Vido Vidox, Millard Ayo pamoja na Frida Amani. Na hapa ni Clouds FM mawinguni, tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam kukufikia popote pale ulipo, na hapa ndio Clouds FM Amplifier, ndio hii page number 1, ndio kituo kinachofuata sasa hivi. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni time ya page number 1 right now. The one and only Vido Vidonga, Vido Vidox is in the house.
Yes sir.
Yeah, entertainment reports ndo hizi.
Hizi hapa.
Mhm.
Ehe.
Bana, leo Nay wa Mitego ameingia kwenye headlines sana baada ya kufika kituo cha polisi kuitikia wito kubwa ni wimbo wa Amkeni.
Yeah.
Okay.
Ameitwa na alipofika tukakutana naye pale vizuri, kwa sababu tulikuwa tumepata taarifa. Kwa tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana.
Kituo cha polisi kipi?
Central Police pale.
Central Police Dar es Salaam.
Yeah, Dar es Salaam, yes.
Okay. Kituo cha polisi kati.
Mm.
Chakati pale.
Okay.
Yes. Kwa akafika nini akashuka, lakini uzuri akatoka ushirikiano fulani kadogo, akazungumza kwamba ndo kafika na ameitikia wito kwa sababu hiyo, lakini pia yuko tayari kwa lolote. Na alikuwa ameambatana na mwanasheria wake Jebra. Sasa kwenye kumuuliza mawili matatu, alichokiongea pale kwa haraka haraka kilikuwa ni hiki hapa.
Ndio maana nimesema nimekuja hapa kusikiliza, nimekuja kuitikia wito. Nadhani hapo ndani nikitoka nitakuwa na majibu ya kila swali. Hata nikilala wiki, hata mwezi, mi niko tayari.
Yuko tayari kwa lolote.
Mm.
Na ameingia ndani alikaa muda mrefu, masaa si chini ya 5.
Ah, alivyoingia ndani.
Alikuwa akihojiwa masaa si chini ya 5.
Mm.
Na wakati tunasubiri kutaka kufahamu ya kwamba ni nini atakuwa ameambiwa huko ndani, ikabidi tujiulize, au BASATA ndo amemuita, au
Yeah.
Mm.
BASATA ndo amefanya hivi, unajua zile.
Mm.
Tukaenda BASATA.
Mhm.
Unajua kutoka pale na BASATA sio mbali sana kivile.
Mm.
Kapambana tukafika BASATA. BASATA tukumkuta katibu, ila akatuelekeza kwa mwanasheria wa BASATA
Mhm.
Mm.
Kamgisha, ambaye yeye alifunguka na kueleza kwamba wao kama wao hawahusiki moja kwa moja kwenda kumpeleka Nay polisi siku ya leo.
Okay.
Umeona?
Mimi naitwa Christopher Kamgisha, ni mwanasheria wa BASATA. Kadiri mimi ninavyofahamu, masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita hadi hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna hili jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine watatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi. Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa marais, hajaja.
Na kutoa taarifa yoyote.
Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine nasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4.
Lakini hakutokea kwenye hizo tarehe zote.
Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe, anaandaa show. Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize huko.
Sawa, kwenye hilo swala la kuzuiwa kufanya hiyo show, ina maana yeye kwa sasa hivi hatakuwa akifanya show yoyote mahali popote mpaka atakapofika BASATA kuja kuzungumza, ama imekaaje, ama adhabu yake?
Ndivyo ilivyokaa, wala sio adhabu, ni utaratibu wa kawaida kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA Labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi. Labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri, kwa sababu BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, sisi ndo tunasimamia wasanii wote. Sasa baba yako anapokuita usije bila sababu ya msingi na ukaonekana sehemu fulani labda una kana kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, natutia wasiwasi. Ndio maana nimesema tumemwandikia barua nyingine tena aje hapa Ijumaa.
Adhabu zake ni zipi kwa kuto kufika BASATA? Yaani hataruhusiwa kufanya vitu gani na vitu gani?
Huo muda bado haujafika. Haujafika.
Ana mengi ameyazungumza Bwana Kamugisha, kama mwanasheria amefafanua vizuri, lakini na kumuomba na kumtaka Nay anatakiwa kufika BASATA.
Okay.
Yaani ajitahidi tu na asiogope pale sio wapi, hatochapwa, hatofanywa nini, yeye afike kwa sababu ndo walezi wa kazi zake za sanaa.
Hivi taarifa ya kwamba anaitwa polisi alisema na nini? Alisema naye mwenyewe.
Yes.
Okay. Na ilisema kwenye taarifa kwamba ni sio BASATA, ilisema ni kwamba
Ameitwa kwa sababu ya wimbo wa Amkeni kwa mujibu wake.
Okay.
Sasa tunaye Nay wa Mitego, muda mfupi ninavyozungumza na nyinyi ametoka kwa dhamana ya watu wawili na ameeleza kile ambacho kimemfanya akakaa ndani kwa masaa 5.
Yeah.
Ya, nimeachiwa kwa dhamana, nimedhaminiwa, nimetoka.
Okay, watu wangapi? Kuna kiasi chochote umetoa? Kuna masharti na kubwa alikuwa anataka nini?
Nimetoka kwa dhamana ya watu wawili, masharti ya kuwa makubwa sana. Vingine siwezi kusema, in short tu nashukuru nimetoka kwa siku ya leo, niko huru. Nimetoka kwa dhamana kwa sababu ukienda sehemu kama hii sometimes unaweza kukaa siku mbili tatu, ni swala la kawaida.
Ndio.
So ikitokea umetoka siku hiyo hiyo pia ni heri. Kama mimi leo nimetoka, nimekaa masaa kama 4 hivi 5, lakini this time niko huru, nimedhaminiwa, nimetoka.
Sawa, waliokushtaki ni nani? Kwa sababu BASATA wao wanasema wahusiki, sijajua ni nani ambaye ameenda kushtaki huko.
Na kwa sasa ni watu wa ajabu sana, sitaki niwaongelee kwa sababu hiki kitakuwa ni kituko cha dunia, but niseme tu nimefunguliwa kesi ya uchochezi kwa wimbo wangu wa Amkeni. Amkeni ndio imekuwa umefanya nifungulie hiyo kesi ya uchochezi. Kiukweli kabisa pengine sitaki kuzungumza kwa sababu nimeitwa kwenye kikao kingine. Nikitoka kwenye hicho kikao nitazungumza zaidi na mimi sipendi kupindisha pindisha vitu kwa sababu pia sometimes nikikaa na vitu hivi na mimi nakuwa naumia zaidi, na sitaki kuwa na maumivu, sitaki kuwa na kinyongo. Sometimes it's better kwangu mimi nikazungumza, watu wakajua, ambao wanaamini katika mimi, wananisupport, wanaona ninachokifanya ni sahihi, wanaona nimekuwa sauti yao, lakini kuna changamoto nazipitia. Baada ya hicho kikao I think nitazungumza tena kuambia ni nini kinaendelea, nani amefungua kesi. Kesi iko kijamhuri, lakini kuna wahusika waliofungua. Kuhusu BASATA sitaki kuongea zaidi kwa sababu nadhani tutakaa chini tutazungumza.
Okay, sawa basi, hamna neno. Ni kauli yako ya kusema uko tayari kulala wiki au mwezi imewafanya watu wakaona Nay anajiamini sana, ama kuna mtu anampa backup ama nini?
Sina mtu yoyote anayenipa backup kwa sababu ninachokizungumza, wanaopambana kunifanya nisizungumze ni ndio watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka. So utakuwa na backup ya nani hapo ambaye hana mamlaka tena? Ni mimi nisema mimi ni sauti ya watu. Kuna vitu ukiwa unavifanya inabidi wewe mwenyewe uwe tayari kwa chochote, umeelewa?
Yeah.
So hivi vitu vipo na watu wanajua, sio mara ya kwanza nitawahi kukamatwa miaka 4 iliyopita kwa nilivyotoa wimbo wangu wa Wapo, nililala siku 2. So hii imetokea, nilikuwa tayari, hata wangesema mwezi, wangesema wiki, miaka, whatever. Kikubwa tu muda wa kupata haki yako ukifika unaupata. Kuna wakati hutaki kupambana sana, kutumia nguvu kubwa sana kupata haki. Unajua haki ni haki tu, inaweza ikacheleweshwa, inaweza ikapindishwa pindishwa, lakini muda ukifika huwa kila kitu kinakuwa wazi. Ndio maana nilisema kwamba niko tayari kwa chochote kile.
Umeambiwa
So naamini sijakosea.
okay, una masharti yote umepewa labda ya kuripoti kila siku ama ikoje?
Sitaki kuweka wazi kila kitu juu ya kitu ambacho kimetokea, but niseme tu wananchi wangu, raia wangu, mashabiki wangu, wajue kwamba nimedhaminiwa, nimetoka, niko uraiani, niko fresh.
Nay wa Mitego.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ametoka. Kwa waliokuwa na hofu wakamwona labda kaingia, ila amepata dhamana ametoka.
Okay.
Mengine amesema kuna hicho kikao, akimaliza ataturudia kwa ajili ya kutuambia mengine zaidi.
Mm.
Yeah.
Mm. Hapo hatuna, yani labda tusubirie kusikia hayo mengine zaidi, maana kiukweli kama maliza yeye.
Yeah.
Mm.
Sawa, jana tulikuwa tunamuongelea Hamisa na ile msaada wa milioni 1
Yeah.
Mm.
ambao alienda na mpenzi wake.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Kumbe bana siku ile alivyoenda Hamisa, pamoja na kutoa kile walichokitoa, ila pia walikuwa wanataka kuwasikiliza wahusika kwamba wana uhitaji wa nini ili yeye na mumeo waweze kufanya na mpenzi wake waweze kufanya kitu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa kitu kilikuwa ni kantini. Walisikia wale watu wana uhitaji mkubwa sana wa kantini ya watoto, yani sehemu ya watoto kulia chakula.
Nice. Mm.
Hamisa basi akaondoka nalo, akajichanga milioni 15 akafanikisha jambo.
Unaona sasa maneno yale jamani, kumbe walienda pale kujua what's needed. Mm.
Tumsikie yeye mwenyewe huyo hapa.
Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya kutoa msaada na pia kuangalia kitu gani kingine ambacho tunaweza tukasaidia, na pia kuangalia changamoto gani ambao watoto wanaweza kuface ambayo sisi wenyewe tunaweza tuka help in any way. Na tulivyokuja siku ile tuliweza kujua kwamba kulikuwa kuna changamoto ya sehemu ya kulia chakula kantini, ambayo ndio hii hapa ambayo leo tumekuja kukabidhi, kuizindua rasmi. And yeah. Kwa sababu ndo sehemu mimi kama mimi ilinigusa. Ndo sehemu ambayo mimi kama mimi ilinigusa kwa siku ile, and na ni sehemu ambayo mimi pia nilikuwa naona kabisa kwamba nina uwezo nayo kuweza kushika mkono ama kuweka mkono wangu. Yeah. Yeah. Watoto mimi huwaga na bahati nzuri sana na watoto. Yaani na bahati nzuri na watoto hata kabla sijakuwa na watoto nilikuwa napendwa na watoto. Kwa hiyo yes. Unajua vitu vingine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo huko mbeleni hatujajua vizuri. Yeah. Kwanza kabisa mimi hii sio mara ya kwanza. Mimi huwa na desturi yangu, huwa na desturi hii na media zangu kutoa watu ambao wananifahamu ambao wako katika maisha yangu wanalifahamu, lakini sio kila kitu ambacho sisi huwa tuna publicize. Unajua saa nyingine ukitoa wanasema mkono huu mkono mwingine hautakiwi kuona. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwaga vinakaa mbali na media. Yes.
Kumbe kuna vingine anakaaga mbali na media. Achana ile milioni tuliiona.
Mm.
Anatoa vingi. Swali, kwa nini hakwenda na mpenzi wake tena? Kwa sababu ile ya kwanza alienda na mpenzi wake. Kwa nini hajarudi naye tena?
Okay.
Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao. Yes. Yaani tangia asubuhi sijala. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Eti Hamisa hajala.
Ah.
Anajua kutokota. Alikuwa na post Snapchat anasema alikuwa amezoeshwa kufunguliwa mlango
Sana.
Mm.
Wacha.
akiwa anaingia kwenye gari. Kwa toka mpenzi wake ameondoka, kama hata wadogo zake wasipomfungulia hapa ndio gari.
Mm. Inabidi afunguliwe. Mm.
Amekuwa addicted.
Mm.
Yeah, so that's nice.
Ameshindwa eti kula, kijana kaondoka.
Mm.
Yule ni kijana mwamba mwamba.
Mm. Ngoja tumuone kwa muda gani hiyo kushindwa kula mchezo. Usubiria ngoja tumuone kwa muda gani.
Kwamba njaa inaweza kaja kamuuma sana.
For how long? We. Hmm.
Okay.
Nice.
Basi sawa, mimi nimalizie na mbili kutokea Arusha. Bongo Movie ile Big Six iko Chuga ninavyozungumza na nyinyi, na kubwa imeenda kule kwa lengo la kumsupport Irene Uwoya.
Yeah. Yeah.
Nice.
Irene Uwoya anatarajia kuzindua filamu yake tarehe 8 ya mwezi huu hapa pale pale Arusha kwenye kumbi mojawapo wa sinema.
Mm.
Akasema nyinyi Big Six sisi washikaji, hebu njooni huko.
Mm. Pull up.
Yes, akatokea pale Kajala na mtoto wake Paula, Jacqueline Wolper ambaye alifika pale na wakakutana na waandishi wa habari na wakazungumza kuhusiana na kile ambacho anaenda kumfanyia mwenzao.
Mm. Nice.
Safari ilikuwa poa kiukweli, tulikuwa so excited kwa sababu ni jambo la mtu wetu. Ehe, unajua umoja ni nguvu. Kwa hiyo ni swala ambalo tuko tumepangia kabisa kwamba yani we have to. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kufanikisha, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukapanga hili ukapangiwa hili, umeona? Yeah. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya na kuweza kuwa na uwezo wa kuja kumsupport mwenzangu. Yaani Olema ni lazima. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya Olema.
Masai Masai zaidi.
Yes.
Yule Jacqueline Wolper anasema wako Arusha kwa ajili ya Olema.
Mm.
Ye Kajala vipi?
Mm-hmm.
Nategemea tutaona ni kitu kizuri sana kwa sababu teaser zenyewe zinajionyesha, zinaongea. Tukiwa tunaangalia nasema wow, yani ni kitu ambacho kinasisimua. Kwa hiyo niko very excited kuangalia the whole movie ikoje. Yeah, na nahisi inafundisha sana.
Hivi Big Six includes Wema?
Yes, Wema ndo hajafanikiwa kwenda. Wako yuko Wema, yuko Kajala, yuko Jack Wolper,
Elizabeth Michael. Elizabeth Michael wa yuko?
Elizabeth Michael Lulu, Aunt Ezekiel, na wasita ni nani nimemsahau? Nani?
Sio, tuanze tena.
Irene Uwoya mwenyewe.
Okay.
Yes.
Ah, okay.
Ambao wana mpaka sasa hivi hawajaonekana wakizungumza na hawajafika ni Lulu, Wema, Auntie.
Lakini
Lakini Wolper niliona nani, Uwoya niliona alimposti Lulu kwamba atakuwepo pia.
yeah.
Atakuwepo, yes.
Yes.
Na wengine wamepostiwa ambao watakuwepo. Ukiingia kwenye
Na sio waigizaji tu wa Big Six. Nimeona hata alimposti Sugu
yeah.
Yeah.
atakuwepo pia kwenye hiyo event.
Yeah. Na
Ameposti watu wengine, Martin Kadinda, Auntie Ezekiel, Diparato.
Diparato.
Yeah, mtu nyingi, mtu nyingi. Mimi mwenyewe pia nitakuwepo.
labda zile
Nice, nice.
Yeah.
Safi, ni ile mikopo nini imeanza kutema eh?
Sema video wala.
Vida, kuna kesho.
Anyway, wasikilizie update tu.
No, lakini anyway, hajakosea. Lakini Irene alichukua mkopo na ilikuwa public.
Wa milioni 40 na akasema atafanyia kazi ya filamu.
Alichukua, yeah.
Na hii ndo kazi yake ya kwanza toka amechukua mkopo.
Sema ukiona zile teaser za Irene, kwa sababu mimi ni big fan wa Irene Uwoya. Ukiangalia teaser za hiyo Olema, hiyo movie, noma sana.
Sana.
Well shot, huh?
Sana.
Yeah.
Ameinvest vizuri, location amechagua kali, maudhui pia.
Yeah.
Mle ndani umemwona Irene na kipara. Irene hadi ameimba wimbo wa gospel.
Na kuna time kama nimeona Irene kama kakonda hivi
Kajipunguza, nafikiri labda ni movie.
That's very nice. Yani hiyo ni level kubwa ujue ya art, kama tumefikia hatua hiyo.
sana.
Ah, basi that's very nice.
Yaani wanajikondesha kwa ajili ya kucheza filamu.
Kuna kipindi 50 Cent alijikondeshaga ile.
Kabisa. Kwa ajili ya, yeah.
Ah, ilikuwa mwamba ni nehi nehi.
Na kuna waigizaji wengi washafanikiwa hivyo, wengine wamejinenepesha wa pia a certain way.
Bana anatisha.
Sijui ni Adam Sandler, something like that. So
Kuna mmoja alikuwa na maintain, yani unaambiwa huyo da sijui anakula limao, yani anenepi ni pale pale.
wakina Zoe Saldana, yani toka umemjua
Wako pale.
miaka yote.
So, Zoe bana, Zoe habari nyingine kabisa.
Zoe habari nyingine.
Yes.
Acha achukue hela nyingi.
Hata juzi ambavyo unajua kuna kipindi Lupita Nyong'o aliongezeka sana, si ndio?
Yeah.
Afu watu wakawa wanasema okay, hii shape hatujawahi kumuona nao Lupita. Mnakumbuka ile kipindi watu wanamzungumza sana, lakini sasa hivi mmeona Lupita muonekano wake
Yeah.
Karudi.
kakonda kabisa, yani hadi mishipa inaonesha. So I think that's for a movie.
Maybe.
Oh.
Basi sawa, niko tayari kujikondesha kwa ajili ya wanangu Amplifier.
Basi sawa.
Halo, niko pale.
Ujue kwenye mambo ya kunenepa bana inakuwa na watu wake. Kuna mtu ambaye akigusa kitu kidogo tu huyo.
Huyo.
Ananenepa.
Yeah. Lakini kuna kina sisi ambao yani hata ufanye nini.
No. Yeah. Lakini ni kuna kubalance chakula. Yani trust me, mwili ni food.
Hakuna kubala.
Yani utabisha na utakataa, lakini mwili ni chakula.
Frida, sijagonga toka asubuhi, nikigusa hapo nakutana na comment. Yaani unamzidi bosi wako mwili, unapasuka.
Ah, no, sasa kitendo cha wewe kujifanya umekaa usile siku nzima imaanishi ndio kwamba mwili wako utakaa sawa.
Ni nini unakula?
Learn about this thing. Ni nini unakula?
Yeah.
Inawezekana unakula in a very small portion, lakini chakula ambacho ni sahihi. Inawezekana you want to be back, so proteins unazokula. Yani ni food is your body.
Nimeona Quick Rocka pia ameposti picha yake akionyesha ilikuwa before
Yeah.
Na after.
hajaanza kupiga tizi na after.
Yeah.
Anasema ni miaka 2 ya nidhamu. Anasema my 2 years of discipline. Shout out to my trainers for challenging me.
Nice.
Yeah. Amekata.
Na sio mchezo, miaka miwili ya sasa I don't know if it's serious au kuwa kuna on and off.
Anasema ameacha junky food, ameacha kula sugar, ameacha kula vitu vya sukari na vitu vingine vingine.
Nilikuwa naye kwenye harusi ya Barnaba, wakati vinakuja vyakula alikuwa anachagua sana.
Na wewe taarifa za mbinguni tuna mwili mpya, mkae nazo kichwani, it doesn't really matter duniani. Shauri yenu.
Hii ni official countdown ya Amplify. Special thanks kwa Vido Vidonga kwenye page number 1. Jiandae kwa ajili ya page number 2 ya Amplify. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani.
Oh yeah.
Ukimkosa Vido Vidox kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia @VidoVidox.
Oh yeah.
Vido Vidox.
Wasisahau hizi story zote Zinakuwa ziko tayari YouTube, eh? Wataziona kwa urefu.
Yeah.
Hapa tumecheza nusu nusu tu kama ya kina Irene Uwoya walivyotua, wamekula Kimasai na nini.
Yeah.
Kiingia YouTube ya Millard Ayo utaiona.
Yes, check na YouTube ya Millard Ayo, tukae kaa watu. Tuko hapa mpaka saa 12 jioni, haujakosea na hautapotea.